Nafasi hii leo kutangaza matokeo ya wagombea kwa nafasi ya ubunge. Nitaanza na jimbo la Sengerema ambalo tayari mpaka hivi sasa tunavyoongea matokeo yake tunayo na yamekamilika. Uchaguzi kwa nafasi ya wilaya kwenye jimbo la Sengerema, idadi ya wajumbe ni 15,601. Idadi ya kura zilizopigwa 13,355. Idadi ya kura zilizoharibika ni 247. Idadi ya kura halali 13,093. Wiliamu Mganga Ngeleja amepata kura 1477 na mgombea wetu wa saba ndugu Tabasamu Hamisi Mwagao amepata kura 10,718. Hivyo kwa mamlaka niliyonayo nachukua nafasi hii ya kumtangaza kuwa ndugu Tabasamu Hamisi Mwagao ndiye aliyeongoza kwa kupata kura 10,718. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya matokeo haya kwa upande wa Buchosa hivi tunavyoongea, mpaka kwa vituo vilivyobakia vituo viwili, kwa maana kata mbili, kata ya Ilenza na kata ya Kazunzu, ambao sasa hivi wanamalizia kuhesabu. Lakini hivi ninavyotaka kusema, katika wagombea wale, mgombea ambaye mpaka hivi sasa anayeongoza ni ndugu Eric Shigongo ambaye yeye anaongoza kwa kula. Nina imani tukimaliza kuhesabu kula ambazo za kata hizo mbili tutatoa kwa jumla kwa upande wa jimbo la Buchosa.
Na kura zenyewe hizi zimekuwa nyingi. Kwa nini? Ni kwamba nimeonyesha uadilifu wa hali ya juu sana. Nimekaa nao kwa wema wanachama, nimekaa nao kwa wema, nimefanya kazi za Chama cha Mapinduzi, lakini nimetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama nilivyopewa mwaka 2020. Wagombea tulikuwa wengi, lakini wameweza kutuweka katika nafasi kila mtu ambaye alikuwa amepaswa. Lakini hapa katika jimbo letu la Sengerema, wilaya Sengerema ina majimbo mawili. Kazi kubwa imefanywa na kamati ya siasa. Nawashukuru sana wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo la Sengerema, wameonyesha uadilifu mkubwa. Wamesikiliza na wametuchuja siku 4 za kutusikiliza. Tumenadi sera zetu na mipango yetu. Sisi kama wabunge tunakuja kuifanyia nini Chama cha Mapinduzi?
Kwa ujumla, naomba nichukue nafasi hii kama mkurugenzi wa uchaguzi kwenye nafasi hii ya wilaya nianze kutoa matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wajumbe walikuwa 12,982. Idadi ya kura zilizopigwa 11,306. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 193. Hivyo kura ambazo halali ni 11,499. Dr. Charles John Tizeba amepata kura 4,562 na ndugu Eric James Shigongo amepata kura 6,450. Kwa mamlaka nilionayo kama mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama, natangaza rasmi kuwa katika kura hizi za maoni aliyeongoza ni ndugu Eric James Shigongo. Hivyo niseme haya ndiyo matokeo halali ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema katika kura za maoni kwenye majimbo yetu mawili, na sasa nimemalizia jimbo la Buchosa. Kinachofuata ni vikao na hatimaye tupate mgombea yule atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Mchakato ulikuwa mgumu sana, na nadhani watu wengi macho yao yalikuwa yameelekezwa Buchosa Tanzania nzima, na tumeshindana vizuri, tumeeleza mipango yetu kwa wananchi, tumeeleza tuliyoyafanya wananchi, utekelezaji wa ilani kwa ujumla. Wananchi wa Buchosa wamenipa kura nyingi na wapa shukurani nyingi sana kwa mapenzi yao kwangu. Washiriki wenzangu niliokuwa nao kwenye mchakato, kwa maana ya wagombea wenzangu, nawashukuru sana sana sana. Tumefanya kazi nzuri. Ilikuwa ni mambo mengi kidogo yanatokea, lakini niseme jambo moja kwamba hayo yameshapita. Tunasameheana katika chama chetu sisi. Uchaguzi ukipita mnamaliza, mnabaki kitu kimoja. Kwa hiyo mimi binafsi nawasamehe wenzangu na mimi nao watanisamehe kama mahali fulani ilitokea msuguano ya hoja. Maana kila mtu alikuwa anatetea upande wake. Mimi naelezea uzuri wangu na wao wanaelezea uzuri wao, na mahali pengine watu wanaangalia udhaifu wangu. Lakini kikubwa ni kwamba mchakato umepita.
Na wananchi wameamua mimi nipendekezwe, na kwa kweli nimeongoza kura hizi, nimepata kura nyingi sana. Nawashukuru sana wananchi wa Buchosa. Asanteni sana Buchosa kwa mapenzi yenu kwangu.